Na waathiriwa wa mafuriko eneo la Budalangi kaunti ya Busia wanairai serikali kuwakumbuka na kuhakikisha kuwa wanapata mahitaji muhimu sasa ambapo wamehamia kambini baada ya nyumba zao kusombwa na maji. Waathiriwa hao wanaomba msaada wa bidhaa za kimsingi wakilalamikia mahangaiko kila kuchao. Jane Cherotich anaangazia masaibu yao.
Hawa ni baadhi ya waathiriwa wa mafuriko. Familia zaidi ya 500 wanaoishi kambini wamekusanyika hapa katika shule ya msingi ya Lugale ili kupata msaada wa chakula. Arnold Kipchumba ambaye ni mwakilishi kutoka afisi ya mkewe rais amesema kuwa afisi hiyo itafanya kipaumbele waathiriwa wa Budalangi kutokana na mahangaiko wanayopitia.
Suluhisho ambayo itakuwa long term ni kutengeneza hizo damu amesema ya pale Tongaren na Webuye na nimesahau hizo zingine na Lugari.
Waathiriwa hao walioko katika kambi ya waathiriwa ya Mahoma wametaja changamoto za ukosefu wa vyoo kuwa kero kuu.
Na hizi camps zetu tunaishi wanawake na wanaume, unapata kwamba choo ni moja peke yake, na hiyo choo moja tutaendaje wanawake, watoto pamoja na jamii yote kwa ujumla katika choo moja? Pia tunaomba kwamba kama tunaweza kupata hizi choo za mobile toilets, hizo zinaweza kutusaidia. Alafu cha muhimu sana ni chakula.
Tena nashukuru ofisi ya Rais kwa kutukumbuka sisi kama waathiriwa wa Bunyala. Naona pande wetu kama sisi watu wa Magombe Central tuko na shida ambapo chakula yetu, hiyo mvua yenye imenyesha mingi imeharibu mashamba zetu zote, ambapo hata ukienda hadi saizi bado maji imesimama kata kwa zile mashamba, hakuna chakula. Mwaka huu tuko na njaa mingi zaidi.
Hasa saa hii naona wanapitia changamoto kuu kwenda kwenye msala. Choo zimeharibika pakubwa sana, na unajua kule ukiharibika haya maji hata ambayo hawa wanatumia huku kunayo kule yanatoka. So kunaweza kuwa na sababisho la maji kuchafuka kule juu na hata yakafika na huku chini, hao pia wakaathirika tena mara ya pili kwa magonjwa kama hayo. So choo pia imekuwa ni shida kuu kabisa ambayo mkipata wale ambao wanaweza tusaidia katika kuleta mambo.
Naye mbunge wa Budalangi Raphael Wanjala amesema njia pekee ya kuzuia mafuriko Budalangi, kando na kujenga kingo za mito, ni kuchimba mabwawa katika maeneo ya juu ya magharibi mwa nchi.
The lake is full. Na sisi kumaliza haya maji, whatever we are doing, mambo na dikes na nini, hiyo ni firefighting tu. Hatumalizi maji haya. Maji haya njia moja ya kuyamaliza ni kuchimba dams kule juu. Na nikiwa kwa water tulikuwa tumeidentify Tongaren dam moja, tuliidentify Lugari dam moja na Webuye Falls pia dam moja. Alafu pande ile ya Yala pia iko mahali tulikuwa tumeidentify dam.
Jane Cherotich, runinga ya Citizen.